Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da ba'd. Ahbabi alkiram, tupo kwenye mfululizo wa mafunzo ya dawa ya nguvu za kiume. Leo tupo kwenye awamu ya kutumia uji kwa kuchanganya na dawa ili waume wapate msisimko stahiki ili waweze kuisimamisha na kuibakisha heshima yao kitandani kwa wake zao. Na tutapika uji, kisha baada ya kupika uji tutaichanganya dawa kwa kipimo maalum ya kijiko ili iwe tayari kwa matumizi. Tayib, bas tayari uji wetu ni kama unavyoona, na kinachofuata sasa ni kuitia dawa, ni kuichanganya hii dawa kwenye uji. Na kidogo hii dawa inapaswa kuchujwa na kichujio. Hii miti miti haipaswi iingie ndani, inafaa iingie dawa peke yake. Wapi? Namna hiyo, kisha unaichanganya, kisha unaichanganya, unaichanganya mpaka inabadilika rangi, inakuwa nyeusi nyeusi. Dawa iko tayari kwa matumizi. Nimepata maswali mengi sana kwenye awamu ya kwanza ya dawa hii ya nguvu za kiume. Wapo waliouliza ina kazi zipi? Hii dawa inafanya takriban kazi zote. Inaiongeza upana, inaiongeza upana, inaiongeza urefu, inawezesha kuwa na kisimamo kirefu cha tendo, inampa mtu maji yale ya utu uzima wa kitanda mengi, yanaongeza idadi ya maji. Pia yanamfanya mtu kukawia sana kutema, inamkawizisha mtu kutema na inamwezesha mtu kufanya mzunguko zaidi ya mmoja. Mwenye gesi ya tumbo inatoa gesi ya tumbo na inamfanyia wepesi. Ndiyo upekee wa dawa kama hii. Na dawa kama hii haimhitaji mtu awe mgonjwa, sio mpaka uwe mgonjwa bimathalani, kwa maana kuwa ujione umepungua. Hapana, hata ikiwa hujapungua unaweza pia kutumia kustawisha na kuimarisha na kumakinisha ule uwezo wako mkubwa ambao siku zote uko nao. Kisha unakunywa kama kawaida tu. Haina uchungu, ni kama dawa ya kawaida tu, ni tasteless, na hapa utahisi tu ile ladha ya uji uliotia sukari kiasi, na utahisi ladha ya dawa pia. Insha Taala, ungana nami kwenye awamu itakayofuata tuanze kuzikusanya hizi dawa kwa pamoja, na twende kwenye awamu ya kuichemsha dawa kabla kuiponda na kuitengeneza kwa uji. Na uji unapaswa uitumie kuanzia kwa siku mbili, mara mbili kwa siku kabla hujala, asubuhi kabla hujakunywa chai na jioni kabla hujakula chakula cha jioni, angaa jisaji moja kabla ya kujala. Mwenyezi Mungu azibariki ndoa zote za Waislamu, azipe maelewano, masikizano, azipe furaha, na daima Waislamu wapate utulivu na waipate furaha ya kindoa. Tukutane awamu nyingine. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.